Mpango wa uhawilishaji fedha kwa kaya maskini unaotekelezwa na Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF unaelezwa kuwa na mafanikio makubwa katika kuboresha maisha ya watu maskini nchini, hususan katika sekta ya afya, elimu, makazi na kipato. Haya yamebainika kufuatia timu ya wataalamu kutoka serikali ya Uingereza, serikali ya Tanzania na TASAF kutembelea maeneo ya utekelezaji wa mradi huo wilayani Magu mkoani Mwanza na kuridhishwa na kiwango cha mabadiliko walichobaini miongoni mwa wanufaika wa mradi huo. Reginald Desika ana taarifa zaidi.
Wataalamu kutoka serikali ya Uingereza, serikali ya Tanzania na mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF imewasili mkoani Mwanza na kutembelea kaya masikini zinazonufaika na mpango wa uhawilishaji fedha wilayani Magu. Timu hiyo ya wataalamu ambayo ilijumuisha wadau mbalimbali wa masuala ya afya, lishe, elimu, kilimo, fedha na uchumi iliweza kutembelea baadhi ya kaya masikini katika kijiji cha Shishani wilayani Magu na kusikiliza kutoka kwa walengwa wenyewe namna mpango huo wa uhawilishaji fedha ulivyobadilisha maisha yao.
Nikanunua mabati 9 na zile hela zingine zikanisaidia kumpeleka shuleni kumsomesha mtoto wangu. Nilinunua kondoo mmoja ana watoto wawili na kuku zipo 6. Kwa hiyo mimi nashukuru sana TASAF. Tena naomba sana nisaidie kabisa kijana wangu asome shule. Nilikuwa sina mtu wa kunisaidia.
Nilikuwa nimesha hamu kwa kuwapeleka watoto. Sasa nilikuwa sina nyingi yoyote ile. Lakini sasa tumeshukuru sana. Watoto wangu waweza kusimamia watoto wa kike wangu nikimbia na wao. Kwa watoto kama hivi ningewalisha mimi. Nilinunua bati 6. Ndio nikaweka kwa kisopo hapa mama hivi. Bado sasa hivi nimekolea kolea huko slope bado sijaweka mabati ya mazima. Hii ya hela sasa ndio nataka niweke kwa mlango, nataka niweke dirisha nimalizie kile kibati mbili.
Akizungumza baada ya kutembelea kaya hiyo, mwakilishi wa serikali ya Uingereza nchini Helen Rutaihurwa amesema ameridhishwa na mafanikio ya mpango huo.
Mabadiliko ambayo mengi yametokea kutokana na huu mradi sana sana ni kwenye sekta ya elimu. Watoto wanaweza kwenda shule, wazazi wanaweza kuwanunulia watoto wao vitabu, nguo za shule, viatu. Wanaweza kupeleka watoto wao kliniki, wale watoto ambao wana chini ya miaka 5. Na vile vile tumeona wamama wengi wamenufaika na huu mradi, jinsi walivyoweza kujiunga na bima ya afya ya jamii.
Kabla ya kwenda katika kijiji cha Shishani wilayani Magu, timu hiyo ilikutana na wakuu wa idara na vitengo mbalimbali vya halmashauri ya wilaya ya Magu.
Mimi naona kwamba serikali inafanya kazi nzuri kwenye huu mradi, na kama tukiendelea kuitendea kazi kama vile mradi unavyotakiwa, tunaweza kuona mabadiliko makubwa sana kuondoa hizi kaya katika umaskini.
Katika kipindi cha miaka 3 iliyopita, TASAF imeweza kutumia zaidi ya shilingi bilioni 2 na milioni 500 na kuwafikia zaidi ya walengwa 5,900 wilayani Magu. Reginald Ndesika, TBC, Mwanza.